بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Suratul Baqara aya nambari 217. Ni majlisi ya tatu katika muendelezo wa kuifasiri aya hii, na leo tunataraji kuwa ni majlisi ya mwisho insha Allahu taala, tukiwa tunamalizia kipengele cha mwisho katika aya hii. Kabla ya kuanza pale tulipoishia kwenye majlisi iliyopita, tupate tafsiri fupi ya aya hii, kisha safari yetu rasmi ianzie pale ambapo inatakiwa kuanza. Yasalunaka ani shahri alharami, wanakuuliza kuhusiana na mwezi mtukufu. Qitalin fihi, nini hukumu ya vita na kupigana katika mwezi huo mtukufu? Qul qitalun fihi kabir, sema ewe Muhammad, hakika kupigana katika mwezi au miezi mitukufu ni kosa kubwa. Wasaddun an sabilillahi, lakini kuwazuia watu na njia ya Allah. Wa kufrun bihi, na kumkufuru Allah. Wal masjidil haram, na kuwazuia watu na msikiti mtukufu. Wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa watu wake kwenye msikiti mtukufu. Akbaru inda Allah, haya ubaya wake ni mkubwa zaidi mbele ya Allah azza wa jalla kuliko huko kupigana katika miezi mitukufu. Walfitnatu akbaru min alqatli, na kumfitini mtu katika dini yake ubaya wake ni mkubwa kuliko kuua. Wala yazaluna yuqatilunakum, na hawataacha kuwapigeni vita hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, mpaka wakurudisheni nyuma muiache dini yenu ikiwa wataweza kufanya hivyo. Kisha Allah akasema, na hapa ndipo ambapo mazungumzo yetu leo yanaanza. Waman yartadid minkum an dinihi, na yoyote atakayeritadi miongoni mwenu akaiacha dini yake, fayamutu wa huwa kafir, kisha akafa ile hali ni kafiri. Faulaika, hao watakaofanya hivyo wakaiacha dini mpaka wakafa makafiri, hao habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, yatabatilika matendo yao hapa duniani kadhalika kesho akhira. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, na hao watakuwa ni watu wa motoni, watakaa humo milele. Baada ya Allah azza wa jalla kutueleza kwamba wasiokuwa Waislamu wanajitahidi kila uchao kuwatoa Waislamu kwenye dini, kuwatoa Waislamu kwenye mstari wa sawa. Kisha Allah azza wa jalla akatueleza ubaya wa kuiacha dini sahihi, ubaya wa kuuacha Uislamu. Faqala subhana, waman yartadid minkum an dinihi, ay waman yarji' minkum an dinihi ila al-kufr, na yeyote miongoni mwenu atakayerudi nyuma akaiacha dini yake akaingia kwenye ukafiri. Waman yartadid minkum an dinihi, na yoyote miongoni mwenu atakayeritadi akaiacha dini yake, fayamut wa huwa kafir, ay thumma yastamiru hatta almaut, kisha akaendelea na huo ukafiri mpaka mauti akamchukua. Ana nini huyu atakayelifanya hili? Kuna jambo baya kaandaliwa. Lakini kwenye haya maneno waman yartadid minkum an dinihi fayamutu wa huwa kafir, kuna vipengele kama viwili. Kipengele cha kwanza, Allah azza wa jalla wakati anaozungumzia Uislamu na ubaya wa yule ambaye atauacha Uislamu akaifanya dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini asili, waman yartadid minkum an dinihi, Na yoyote atakayeritadi akaiacha dini yake, bimaana dini ya maumbile na dini ya asili ambayo mtu anatakiwa aifuate na ndiyo dini sahihi, ni dini ya Uislamu. Allah kamwandaa mwanadamu katika kuukubali Uislamu na kukua makuzi ya Uislamu. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani, kila azaliwaye huzaliwa katika Uislamu. Wazazi wake wawili ndio ambao wanakuja kumfanya Myahudi au Mnasara au wanakuja kumfanya Majusi, lakini dini ya kila mmoja ya asili ni dini ya Uislamu. Ndio maana Allah akasema, waman yartadid minkum an dinihi, yoyote ambaye atartadi akaiacha dini yake, bimaana dini ya maumbile aliyoumbiwa kila mwanadamu ni dini ya Uislamu. Fatauhidu huwa al-aslu washirku dakhilun, tauhidi ndiyo asili ya maumbile na haya mengine yamekuja kujitokeza tu. Lakini kadhalika neno kurtadi katika lugha ya Kiarabu ina maana kurudi nyuma. Irtadda bimaana rajaa alwara, amirtadi maana yake amerudi nyuma. Kadhalika maana hii ya kilugha inapatikana katika maana ya kisheria. Ikiwa hivi ndivyo kinachokusudiwa, Uislamu ndio dini ambayo itakupeleka mbele palipo pasawa. Dini isiyokuwa ya Uislamu inakurudisha nyuma pasipokuwa pasawa, fi dunya wal akhirah. Ndio maana kwenye kuuacha Uislamu likatumika neno arridda, ambalo katika maana yake ya kilugha lina maana ya kurudi nyuma. Bimaana anayeuacha Uislamu amerudi nyuma, anayeshikamana na Uislamu anasonga mbele, fi dunya wal akhirah. Kusonga mbele huku kwa kushikamana na Uislamu ni duniani na akhira. Kadhalika kurudi nyuma kwa yule ambaye atauacha Uislamu ni duniani na akhira. Kwa yoyote ambaye atartadi akaiacha dini yake ya asili, huyo amerudi nyuma. Hapa kuna latifa ilmiya, siri ya kielimu. Anayetoka kwenye Uislamu akaenda kwenye dini nyingine yoyote, tunasema amertadi, eh? Sawa sawa. Lakini mfano anayetoka kwenye Uyahudi akaja kwenye Uislamu tunasemaje? Amesilimu. Anayetoka kwenye Unaswara akaja kwenye Uislamu amesilimu. Anayetoka kwenye upagani, alikuwa hana dini kabisa, akaja kwenye Uislamu, tunatumia neno hilo hilo, amesilimu. Lakini anayetoka kwenye Uislamu akaenda kwenye dini nyingine, huyu tunasema amertadi. Angalia haya maneno mawili, kurtadi na kusilimu. Abadan haiwezi kutokea Yahudi katoka kwenye Uyahudi akaingia kwenye Unaswara akaambiwa eti kartadi, au Mnaswara katoka kwenye Unaswara akaingia kwenye Uyahudi akaambiwa na yeye kartadi au kaslimu. Abadan. Anayetoka tu kwenye Uislamu ndio tunasema kartadi, na anayetoka kwenye dini nyingine zote akaingia katika Uislamu, huyu tunasema kaslimu. Na kwa bakhti, yani kwa bakhti, alhamdulillah, hata kwa wale wasiokuwa Waislamu wanapoingia katika Uislamu wanatumia neno hili ili kusilimu, hawana neno jingine. Hata kwa wale wasiokuwa Waislamu, Anapoingia katika Uislamu wenzake wakati wanamuelezea wanasema fulani kasilimu. Kwa hiyo Waislamu tunasema kasilimu, na wasiokuwa Waislamu pia wanasema kasilimu. Ikiwa hivyo ndivyo maana yake, watu wote wanakiri duniani kwa kujua au kuto kujua kwamba Uislamu ndio dini pekee inayompa mtu usalama. Ndio maana ya kusilimu, maana yake kuwa salama. Ametoka sehemu ambayo hakuwa salama, amekwenda sehemu ambayo yuko salama. Kwa hiyo sisi Waislamu, anaposilimu asiyekuwa Muislamu tunasema amekuja sehemu salama, na wasiokuwa Waislamu anaposilimu miongoni mwao yoyote akaingia katika Uislamu, na wao pia wanasema amekwenda sehemu salama. Kama hawataki watafute neno jingine na hawana.
Wakati wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, taban neno hili Uarabuni na Uswahilini linatumika takriban kwa herufi zinazofanana au zinazokaribiana. Wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, wao walikuwa na inadi kidogo, hawakuwa wanatumia neno aslama wale wasiokuwa Waislamu, walikuwa wanatumia neno swabaa, kwa maana ameacha mila yake, ameacha utamaduni wake. Walikuwa wanakataa sana kutumia neno kaslimu kabisa, kwa sababu wanajua kaslimu maana yake kaingia sehemu salama. Kwa hiyo waliona wakitumia ili neno ni kama vile wanaukubali Uislamu kwa njia ambayo si ya moja kwa moja, wakabuni neno jingine ambalo ni neno swabaa. Lakini kwa zama hizi alhamdulillah, Waislamu tunasema kasilimu, wasiokuwa Waislamu pia tunasema kasilimu. Tukija kwa upande wa huyu ambaye anatoka kwenye Uislamu, sisi Waislamu tunasema kartadi, wasiokuwa Waislamu wanasemaje? Kuna neno mnalijua wanatumia? Yaani Muislamu katoka kwenye Uislamu kenda kwenye dini nyingine zilizopotea. Waislamu tunasema kartadi. Wasiokuwa Waislamu wanasemaje? Hii kuokoka mpaka kuna madhehebu uingie ndio utakuwa umeokoka. Hakuna neno common linatumika kwamba kafanya hivi na hivi. Hamna kumbukumbu nzuri. Maana yake ikiwa hivyo ndivyo, kama hakuna neno mnalolijua, maana yake aliyotoka kwenye Uislamu akaenda kwenye dini isiyokuwa ya Kiislamu, maana yake hajafanya kitu zaidi ya kuharibu. Maana yake mpaka neno hamna. Kafanyaje? Ilo neno pia hatulijui kwenye Kiswahili. Kila mmoja kwenye madhehebu ana maneno yake, na asipoingia kwenye hayo madhehebu hakuna maneno. Kwa hiyo ina maana amekwenda sehemu ambayo hata neno hakuna. Yaani amekwenda sehemu ambayo hakuna maana. Sisi tunasema kartadi maana karudi kwenye kiza, lakini wasiokuwa Waislamu hawana neno, maana huko aliko hakuna maana kiasi ya kwamba kumekosa neno. Waman yartadid minkum an dinihi, yoyote atakayertadi miongoni mwenu akaiacha dini yake, fayamut wa huwa kafir, akaendelea na huo ukafiri alionao mpaka mauti yakamchukua. Ikiwa hili litatokea, faulaika, watu wa namna hiyo, habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, yatabatilika matendo yao mazuri walioyafanya hapa duniani, kadhalika kesho akhirah. Katika hiki kipengele kuna nukta mbili tatu muhimu sana za kuzitazama. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao yamebatilika matendo yao duniani kadhalika akhirah. Jamani, thawabu zinalipwa wapi? Siku ya Kiyama. Lakini kwa hawa waliortadi, Allah anasema matendo yao yamebatilika duniani na akhira. Kwa nini asibatilike akhira tu yakabatilika na duniani, ile hali sehemu ya malipo ni siku ya Kiyama? Ala, lazima itakuwa kuna maana, na ili tuipate hiyo maana lazima tutambue maana ya kubatilika kwa kitu, hasa iliyokusudiwa ndani ya aya hii, faulaika habitat a'maluhum. Qala almufassirun, wafasiri wa Qur'ani wanatuambia, wa maana habitat, na maana ya kubatilika matendo, zawalu athariha almaj'ula murattabatan alaiha shar'an, ni kuondoka zile athari ambazo ni sababu au ambazo zinakuja kwa uwepo wa hayo matendo na hiyo imani. Kubatilika kwa matendo ni kuondolewa yale ambayo yalitakiwa yafanywe kwa sababu ya uwepo wa hayo matendo. Bimaana anairitadi, tunasema matendo yake yamebatilika, kwa maana yale yaliyokuwa ayapate kwa sababu ya imani yake na matendo yake mema anayakosa, atayakosa duniani na atayakosa kadhalika akhira. Kwani jamani, tukifanya mema tunataraji nini siku ya Kiyama? Thawabu, si ndio? Hizo thawabu tunazikosa.
Tukifanya mema tunataraji nini katika hii dunia? Kuna mambo kadhaa ambayo huyu aliyertadi pia hayo mambo anayakosa. Kwa hiyo atakosa zile athari za imani njema na matendo mema, atazikosa hizo athari duniani, kadhalika atazikosa siku ya Kiyama. Na athari ya kwanza anayoikosa katika hii dunia, faida ya kwanza anayoipoteza ni ile heshima ya neno la tauhid, heshima ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Anayetamka hiyo kalima anapata heshima fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo atakayehitaji ni kama vile ameitengua hiyo kalima. Kwa hiyo ile heshima ambayo alitakiwa aipate duniani ataikosa, na ile heshima ambayo alitakiwa aipate akhira pia ataikosa. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Miongoni mwa heshima inayokuja kwa sababu ya la ilaha illa Allah ni hurmatun nafs, hurmatul mal, hurmatul ird. Nafsi yako kupata heshima haiguswi isipokuwa kwa haki, mali yako kuheshimiwa haichukuliwi isipokuwa kwa haki, na heshima yako pia kuheshimiwa. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Nimeamrishwa nipambane na watu mpaka waitamke kalima tauhid. Wakiitamka nafsi zao zitapata heshima, hazitaguswa, hawatauliwa. Mali zao zitapata heshima, hazitachukuliwa kama ngawira, isipokuwa panapokuwa na haki ya kutolewa roho zao na kuchukuliwa mali zao. Lakini katika hali ya kawaida nafsi ya Muislamu ni maasuma, ina heshima. Mali ya Muislamu ni maasum, sio ya kudokolewa dokolewa. Kadhalika irdhi na heshima ya Muislamu ni kitu cha maana. Qala alayhi salatu wassalam, kullu almuslim ala almuslim haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Kila Muislamu ni haramu kwa Muislamu mwenzake mali yake, damu yake na heshima yake. Ndio maana kwenye vyote hivi ukiviendea pasi na haki, sheria itakuchukulia hatua. Ukimuua ambaye hastahiki kuuliwa, utachukuliwa hatua. Ukichukua mali ya mtu kwa kunyang'anya, kwa kuiba, kwa kuvamia, utachukuliwa hatua. Kadhalika unapomtuhumu mtu kwa kitu ambacho hajakifanya, unamvunjia heshima yake, utachukuliwa hatua. Na yote yametajwa ndani ya Qur'an. Kwa yule ambaye anartadi anayakosa haya, kwamba huyu alikuwa mtu wa maana sana, asiuawe. Kitu cha kwanza anapoteza hiyo heshima ya nafsi yake. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, man badala dinahu faqtuluhu, atakayebadilisha dini yake muweni. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Kwa nini anauawa hapa duniani? Sababu kaibatilisha ile khairi ambayo ilikuwa inaipa heshima damu yake na nafsi yake. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Kadhalika miongoni mwa yale ambayo mtu anayapoteza kwa sababu ya kurtadi, as-salatu alayhi ba'da al-mauti wa dafnuhu fi maqabir al-muslimin. Mfano kumswalia baada ya kufa, kadhalika kuzikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Atakayertadi huyo ametoka kwenye dini, haswaliwi na Waislamu wala hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu. Lakini kadhalika yale anayoyapoteza, kama alikuwa ana ndoa inakufa automatic. Hiyo ndoa inakufa automatic. Yani mujarrad kuuacha tu Uislamu katika vitu ambavyo anapoteza, kama alimuoa binti wa Kiislamu, hiyo ndoa hapo inakuwa imefika mwisho automatic. Yani kule kurtadi kwake ndiyo ni kama vile katoa zaidi ya talaka. Lakini kadhalika anapoteza haki ya kurithi au kurithiwa, kwa sababu watu wenye dini mbili tofauti hawarithiani, hata kama ni mtu na mwanawe. Na katika vitu ambavyo kidogo huwa vinatutatiza ni kama hivi, mtu anaweza akafiwa na baba yake au mama yake ambaye si Muislamu, Kang'ang'ania kwamba naye anataka arithi. Kwa nini babangu huyu? Kwa nini mtoto wangu huyu? Kwa nini fulani wangu huyu? Lakini dini zenu zimetofautiana. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima. Muislamu hamrithi kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu. Kwa hiyo haki ya kurithiana pia inapotea. Kadhalika anapoteza haki ya wilaya, anakuwa sio walii, hawezi kumsimamia binti yake, dada yake au mama yake katika ndoa, anakuwa hana hiyo haki. Maana Muislamu yeye sio Muislamu, dada Muislamu yeye sio Muislamu, binti Muislamu yeye sio Muislamu. Ikifika wakati binti huyu anaolewa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, baba sio wali madamu sio Muislamu. Au kama ni kaka yake anapokonywa huo wali, au kama ni mtoto wake, maana mtoto pia anakuwa wali wa mamake. Tunaelewana jamani? Mtoto pia anaweza kuwa wali kwa mama yake, yani anamuozesha mama yake, fulani bin fulani, na kuozesha mama yangu mzazi kwa ridhaa yake na ridhaa yangu mimi, kwa mahari mliokubaliana. Mtoto wa kiume anayo hiyo mamlaka, na tena ana nguvu zaidi kuliko wao wengine waliosalia, madamu tu amebalighi anajitambua. Kwa hiyo anayertadi haya duniani, mfano wa haya niliyoeleza, haya yote anayakosa. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya. Qala wal akhirah, na ukija kwenye siku ya mwisho, katika yale makubwa atakayopoteza ni kusalimika na moto wa jahannam. Hata salimika nao. Angalau ingekuwa na hiyo la ilaha illa Allah, hata kama ingeanzia huko ingetoka. Lakini kama kaibatilisha na kaitengua la ilaha illa Allah, hakika atakuwa amekiondoa kizuizi baina yake na moto wa Allah azza wa jalla. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Tumemaliza masala hayo. Maana ya kubatilika matendo duniani na akhira ni zile athari zinazokuja kwa mujibu wa hayo matendo zinapotea, sawa iwe ni duniani au ni akhira. Masala ukhra, kipengele kingine hapa kwa mujibu wa hii aya. Aya inaeleza atakayertadi na akaendelea na huo ukafiri mpaka akafa, fayamutu wa huwa kafir, huyu ndiye ambaye matendo yake yamebatilika. Linakuja swali, je, yule ambaye alikuwa ni Muislamu akafanya mema aliyoyafanya, alafu baadaye akaja kurtadi, akaenda akaenda, baadaye akaja kuslimu, akafa kwenye Uislamu, haya aliyoyafanya kipindi cha nyuma kabla ya kurtadi, je, yanafutwa na ile ridda au hayatafutwa kwa sababu ile ridda haijaendelea mpaka akafa na hiyo ridda? Sijui mmeelewa hili swali. Yaani mtu Muislamu miaka 20 kafanya vitu vingi vya kheri huko, alafu akartadi wiki moja tu, akartadi wiki moja, alafu akaslimu, kuslimu ndani ya siku moja akafa. Lazima tuweke picha ngumu ili tuelewane. Ndani ya siku moja baada ya kuslimu akafa. Zile khairi alizozifanya huku nyuma huku kabla ya kurtadi ndani ya miaka 20, alafu pakapita katikati hapa ridda, alafu akarudi ndani ya Uislamu siku hii moja. Bila shaka aliyoyafanya ni machache. Haya ya nyuma huku atakwenda kuyapata malipo yake mema, au itakuwa ndio khalas. Tayib, tuwasikilize wanachuoni wanasemaje. Ikhtalafa alulama rahmatullahi alayhim fi almurtaddi, kwenye hili wanachuoni wamekhtalifiana. Hal yuhbitu amalahu nafsu ridda am la yahbatu illa ala almuwafati ala alkufri? Je, kule kurtadi tu kunabatilisha matendo yake au ni mpaka aendelee na huko kurtadi mpaka afe kwenye huo ukafiri? Yani ile kafa pumzi ya mwisho kafiri ndio matendo yanabatilika, au ile kukataa tu Uislamu khalas? Kipi ni kipi? Wanachuoni wamekhtalifiana katika hili. Faqala Shafi'i, akasema al-Imam Shafi'i, la yahbatu lahu amalun illa bilmuwafati kafiran, matendo yake huyu aliyertadi hatabatilika isipokuwa kama atakufa kafiri.
Wanasema wa hadha huwa sahih, na hii kauli ndio kauli ya sawa. Alimamu Malik pamoja na wengine waliomuunga mkono wanasema hapana, yahbatu binafsi ridda, matendo yanabatilika kwa kule kuritadi tu, akirtadi tu khalas, wala hatusubiri mpaka afe kafiri. Kwa hiyo maana yake kama atakuja kuslimu tutaanzia moja pale aliposlimu tena, haya nyuma yote yanakuwa khalas. Nyinyi mnasemaje jamani baada ya hizi kauli mbili? Ngoja tumsikilize mwanachuoni mwingine. Hapa kuna maswali kadhaa ya kujiuliza kabla ya kunukuu haya maneno nataka kuyanukuu. Alafu tuyaweke kwenye hizi engo mbili, maneno ya Imam Malik na maneno ya Imamu Shafi'i. Al-Imam Shafi'i anasema ili matendo yake yabatilike ni mpaka afe kafiri. Al-Imam Malik anasema hatusubiri kifo sisi, akirtadi tu tunasema huyu khalas. Tayib, tunatengeneza maswali. Mtu ambaye amehiji, hija ni wajibu mara moja tu kwa umri wako wote. Mtu amehiji alafu akartadi, alafu baadaye akaja kuslimu, huyu anarudia hija au ndio khalas? Semeni sasa nyinyi. Mtu amehiji mashallah, haj mabrur, alafu akartadi, Allah tunusuru, baadaye akaja kuslimu, huyu anatakiwa arudie ile hija au ndo ile ile ya huko nyuma inatosha?
Sasa walimu,
Eh?
iko hivi,
Tumwache teacher atiririke.
sisi au mimi nitakujibu kwa mujibu wa akili yangu, sawa?
Sawa.
Lakini pengine hawa walimu wanatoa ushahidi. Mimi nitakujibu kama ifuatavyo. Mimi nitakubaliana na Imam Shafi kulingana na nitachukua vile Mwenyezi Mungu anavyolipa watu, nitaunganisha, nitasema vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwingi wa rehema na mwenye kusamehe na mwenye kuwalipa watu vizuri. Mimi nitachukua kwa kauli hizo kwamba huyu mtu mpaka siku atakapokufa.
Sawa.
Mimi nitaelemea upande huo, lakini sina ushahidi.
Mashallah. Yani ili tusiende mbali sana, muda wenyewe mimi haunitoshi peke yangu.
Mwalimu, siko na kipengele kidogo hapo. Kwanza mtu akihitaji sana vile alindaniwa hapo auawe, kama dola ya Kiislamu ipo.
Sawa sawa. Tunazungumza kabla hajauawa sasa. Maana akifa kwenye ridda yake huyo hatuna shaka matendo yalibatilika. Lakini je, kule kurtadi tu kuna batilisha au mpaka afe ndio inakuwa zimefika mwisho sasa? Taban hii ikhtilafu haijakuja binaan ala alaqli, kwa mitazamo tu ya akili, imekuja kwa mitazamo ya dalili. Na haya maneno nitakayoyahitimisha yatang'oa mzizi wa fitina. Lakini kama tulivyoeleza, sahihi ni maneno ya Imamu Ash-Shafi'i kwamba ili matendo yabatilike ni lazima mtu afe kwenye hiyo kufur. Lakini ikiwa mtu kaslimu ni Muislamu alafu akaja akartadi, taban amesimama katika mstari mwekundu huyo, so amesimama tayari yuko ndani ya mstari mwekundu. Lakini ikija kutokea amerudi katika Uislamu akawa Muislamu mzuri, zile kheri zake za huko nyuma zinarudi zinaendelea na yeye. Maana yake ni kwamba kama alihiji huko nyuma akapita hiyo ridda alafu akaslimu, hahitaji tena kuhiji. Akihiji ni hija ya sunna ya ziada. Yani sehemu ngumu zaidi, wachilia mbali hija kwa masahaba. Tunasema sahaba kwa mujibu wanavyoeleza wanachuoni ni yule aliyemuona mtume, si aliyemuona, aliyekutana naye. Sababu walikuwepo vipofu pia, walikuwa hawawezi kuona, lakini walikutana na mtume. Kila aliyekutana na mtume akamwamini alafu akafa na hiyo imani. Linakuja swali, kuna huyu ambaye alimuona mtume na wapo, kamuona mtume kamwamini mpaka mtume kafa, kakaa kidogo akartadi, kaenda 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 akaja akaslimu. Huyu ataitwa sahaba au atakuwa ni mtu gani huyu? Kwa mujibu wa madhehebu ya Imam Shafi, huyu bado nani? Ni sahaba.
Lakini kwa maneno ya Imamu Malik huyu sio sahaba tena, huyu atakuwa Muislamu wa kawaida kama kina sisi. Atakuwa tu wa zamani lakini sio sahaba. طيب, anasema al-Imam Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala, qawluhu ta'ala, maneno ya Allah, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum, yoyote atakayertadi miongoni mwenu mpaka akafa kafiri. Aya hii imeeleza hivyo, kwa hiyo inaungana na madhehebu ya Imam Shafi, mpaka akafa kafiri. Mafhumu al-mukhalafa kinyume chake, akifa sio kafiri, matendo yake hayabatiliki. Sababu hapa kuna masharti mawili ili matendo yabatilike. Sharti ya kwanza artadi, alafu sharti ya pili afe kwenye hiyo hiyo ridda. Kwa hiyo kimoja kikosekana, ina maana kile kilichoelezwa kama matokeo hakiwezi kutimia. Kwa hiyo anasema haya maneno tadullu ala anna ridda, yanaonyesha kwamba kurtadi la tuhbitu al-amala illa biqaidi al-maut ala al-kufri, kule kurtadi tu kubatilishi matendo isipokuwa mtu atakapofia kwenye ukafiri, kwa maneno ya Allah fayamutu wa huwa kafir. Tunanukuu maneno ya Imam Shinqiti, kisha akasema waqad jaat ayatun ukhar, lakini changamoto zimekuja aya nyingine tadullu ala anna ar-ridda tuhbitu al-amala mutlaqan walau raja'a ila al-islam, ambazo zinaonyesha kwamba kule kurtadi tu kunabatilisha matendo hata kama mtu atarudi tena baadaye kwenye Uislamu. Fakullu ma amila qabla ar-ridda ahbatathu ar-ridda, maana ya hizo aya kila alichokifanya katika mema kabla ya kurtadi, kule kurtadi kumebatilisha. Mfano wa hizo aya maneno ya Allah, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Hapa hakuna mpaka ufe. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Atakayeikana imani matendo yake yanabatilika, afe asife, madamu tu kaikana matendo yake yanabatilika. Kwa hiyo aya hii haina sharti ya kufa. Na aya nyingine, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ukifanya ushirikina matendo yako yatabatilika, sio mpaka ufe. Hakuna kufa kwenye aya jamani, tunatafuta kifo tukioni hapa. Na maneno ya Allah, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, na lau watu watafanya ushirikina yatabatilika mema waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo aya hizi tatu na mfano wake zinaonyesha kule tu kuacha Uislamu, yani kufanya kitu ambacho kinakutoa katika Uislamu ikiwa ni pamoja na kurtadi, inatosha kubatilisha matendo yako. Lakini hii aya leo inaonyesha mpaka ufe. Kwa hiyo kipi ni kipi na lipi ni lipi? Qala wal jawabu an hadha, na majawabu kwenye hili, anna hadhihi min masail at-ta'arudi al-mutlaq wal muqayyad. Sasa vitu vya kisomi hivi sijui tutaelewana vipi. Anasema hii ni katika mlango wa kupingana kitu kinachoitwa al-mutlaq na kingine kinaitwa al-muqayyad. Al-mutlaq ni kitu kilichoelezwa kwa mapana yake. Al-muqayyad ni kitu kilichoelezwa kwa ziada ya sifa. Yani mfano, namwambia teacher kesho tuonane asubuhi. Alafu namwambia tuonane kesho asubuhi ukiwa umevaa kanzu nyeupe. Kwa hiyo teacher hapo utafanyia kazi maagizo gani?
Ya pili.
Kanzu nyeupe eh? Ambayo hayajapingana na ya kwanza, kuna kitu tu nimeongeza. Sawa sawa. Kesho tuonane asubuhi eh? Kesho tuonane asubuhi ukiwa umevaa kanzu nyeupe. Kwa hiyo ukisema hivi vitu mbona vinapingana hivi? Ah, kuna kitu tumekuzidishia hapa, unatakiwa na wewe ujiongeze. Kwa hiyo al-mutlaq ni yale maneno yaliyo wazi, al-muqayyad ni maneno yaliyothibitiwa na sifa za ziada. Kwa mfano tu, maana Kiswahili chake sijui kimekaaje, lakini kitu kama hivyo. Na wanachuoni wanasema yuhmalu al-mutlaq ala al-muqayyad. Mara nyingi yale maneno wazi hufasiriwa na maneno fasiri. Tuko pamoja? Kwa hiyo anasema binaan ala dhalika fatuqayyadu al-ayatu al-mutlaqa bil-mauti ala al-kufri. Zile aya ambazo hazijataja kufru zile ambazo hazijataja mauti, zimetaja tu batilika batilika kurtadi nini, Zinaongezewa kile kipengele cha mauti. Wa hadha muqtadha al-usul, na huu ndio mujibu wa misingi ya elimu. Wa alayhi al-Imam Shafi'i wa man wafaqahu, na ndio mapito ya Imam Shafi'i na wale ambao wameafikiana naye. Ili tuelewane vizuri jamani, Allah ametuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmefaradhishiwa kufunga muda gani? Yani unafunga saa ngapi mpaka saa ngapi? Lakini ukienda mbele kidogo, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Hapo umeelezwa muda wa kufunga. Kwa hiyo wewe huwezi ukaangania mimi nafunga hadi usiku. Kwa nini? Kwa sababu Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kasema kutiba alaykumus siyam, lakini sikaeleza huku kwamba wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Kwa hiyo jambo ni hilo hilo moja, sio vitu viwili tofauti. Ni kitu hicho hicho kimoja. Hapa kwenye ziada ya sifa tunajumuisha na kule ambako hakuna sifa tunapata kitu hiki kitu kimoja. Mfano ukisoma ndani ya Qur'an kwenye baadhi ya mambo Allah anasema fidia yake ni kumwacha huru mtumwa, fatahriru raqaba. Halafu sehemu nyingine anasema fatahriru raqabati mu'mina, kumwacha huru mtumwa ambaye ni muumini. Sasa kote kote kuna mtumwa, lakini huku kuna ziada. Mtumwa gani? Muumini. Ina maana ukifanya hilo kosa la kumwacha huru mtumwa, usiseme tu mtumwa kwa sababu kuna aya zimesema mtumwa, utakuwa unaibagua Qur'an. Changanya na zile zilizosema mtumwa muumini, tafuta mtumwa muumini umwache huru. Kwa hiyo hii aya leo ina ziada ya sifa mashallah, au maelezo, waman yartadid minkum an dinihi alafu fayamut wa huwa kafir. Kwa hiyo ichukue aya hii itie kwenye maana ya aya zote. Mfano, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ikiwa utanishirikisha na ukaendelea na ushirikina mpaka ukafa, la yahbatanna amaluka. Kwa nini? Kwa sababu mshirikina akitubia tauba yake inakubaliwa, sawa wala la? Na hakuna dhambi ambayo haina tauba mbele ya Allah azza wa jalla. Zote hizo ambazo tumeambiwa ukifanya hivi utaingia motoni, utafanyaje, ukifuata utaratibu wa tauba ndani ya muda, vigezo na masharti kuzingatiwa, msamaha upo mbele ya Allah azza wa jalla. Huna masala mengine ambayo ni muhimu kadhalika kuyataja. Allah azza wa jalla hapa ametaja kitu kimoja kwa viwili miongoni mwa vitu ambavyo vinabatilisha matendo mema, lakini vibatilishi ni vingi mno. Kwa muda huu angalau tuongeze viwili vitatu katika mlango wa faida, yani vitu ambavyo vinabatilisha matendo mema ni vingi. Hapa imetajwa kurtadi na kukufuru, ni kitu kimoja hii, sababu aliyertadi ndio amekufuru tena. Miongoni mwa vitu ambavyo vinabatilisha amali tunazozifanya njema, at-ta'alli ala Allah, ni kumwapia Allah katika maamuzi yake kwamba wallahi wewe motoni, wallahi wewe peponi. Ndiyo maana ya at-ta'alli, kumwapia Allah hasa katika masala ya moto na pepo. Mtu amekukera, wallahi uingii motoni, Muislamu mwenzako, Wallahi wewe yani uingii peponi, unamwambia nikikukuta peponi natoka. Yani kirahisi namna hii, kama umeenda guest vile au kama umeenda baa kwamba nikimkuta fulani natoka. Jamani, tuache utani. Lakini haya maneno watu wanasema, fulani yuko wema anaofanya huyu akiingia motoni mimi najiuzulu. Wajiuzulu nini siku ya kiyama? Kwa hiyo hii inaitwa at-ta'alli ala Allah, na mara nyingi inaambatana na kiapo. Imekuja kwenye hadithi ya Jundub radhiyallahu anhu kwamba Mtume wa Allah azza wa jalla hadatha anna rajulan qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulan. Faqala Allah ta'ala man dha alladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan fa inni qad ghafartu li fulan wa ahbattu 'amalaka. Ni nani ambaye anaapa kuwa siwezi kumsamehe fulani? Taban kisa tunakijua hiki. Palikuwa na watu wawili, mmoja ni mcha Mungu, mwingine mzembe. Huyu mcha Mungu kila siku anatoa nasaha kumuhusia yule mzembe, bana chunga hivi na vile. Mzembe anazidi kuzembea.
Siku hiyo mcha Mungu ghira ikampanda, yani akamuona yule rafiki yake anafanya ubaya, akamwambia haki ya Mungu wewe, kwa haya wewe uingie peponi, Mungu akusamehe wewe. Allah akasema, nani ambaye anaapa kwa mimi siwezi kusamehe? Mimi ndo ninayetoa msamaha. Sasa nasema hivi, wewe uliapa nimebatilisha matendo yako, na huyu uliyesema asamehewe nimemsamehe. خلاص, Allah ni mfanyaji wa kila kitu. Taban wanaofanya madhambi wasifanye huu ni upenyo kwamba Allah atapata hasira atatusamehe, wabadilike. Lakini kwa wale wanaofanya mema, yani ile ghira yao isichupe mpaka kiasi ya kwamba wakawahukumu watu, huyu peponi, huyu motoni, kwa madhambi madogo madogo wanayoyafanya. Kikubwa ni kuwapa nasaha na wasichoke kutoa nasaha. Kwa hiyo katika mambo yanayobatilisha amali zetu, at-ta'alli ala Allah, kumwapia Allah kwamba hatafanya kitu fulani, hata kusamehe, hata kutoa motoni, hata kufanya kile. Kadhalika katika mambo yanayobatilisha amali zetu ni rafu sauti fawqa sauti nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kuzipaza sauti zetu zikawa juu kuliko sauti ya mtume. Hapa mnaweza mkashangaa, mtume kafa, hii maana yake nini sasa? Maana yake hayupo, tunaongea kwa uhuru wetu, si ndio? Sasa hili kulieleza hapa lina mantiki gani? Lina mantiki jamani, tutakuja kuona muda si mrefu. Allah azza wa jalla anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Enyi mlioamini, msizipaze sauti zenu zikawa fauka ya sauti ya mtume. Wala tajharu lahu bilqawli, wala msimdhihirishie kauli, kajahri ba'dikum li ba'd, kama mnavyodhihirishia na nyinyi kwa nyinyi, Mudi Omari nani. Kwa hiyo mkamuita mtume kama mshikaji Muhammad ina maana hiyo. Wala tajharu lahu bilqawli, japo wengine wamesema yani msimuite kwa sauti yenye mayowe, lakini huenda maana iliyokusudiwa ni kule kumuita kwa jina lake wazi pasi na heshima, kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Vipi, wataka uniondoe? Aya hii wakati mtume alayhi salatu wassalam yuko hai ilikuwa inafanya kazi yake vizuri na inaeleweka vizuri, lakini mpaka sasa hii aya inafanya kazi. Anasema Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, hurmatu an-nabii sallallahu alayhi wasallam mayitan ka hurmatihi hayyan, heshima ya mtume wakati yuko hai bado ni ile ile hata baada ya kufa. Qala wa kalamuhu al-ma'thur ba'da mautihi fi ar-rif'a mithlu kalamihi al-masmu'i min lafdhihi, na maneno ya mtume tunayosomewa katika heshima yako vile vile hata baada yeye kufa, yako vile vile kama alivyokuwa yuko hai. Maana yake ni kwamba fa idha quri'a kalamuhu wajaba ala kulli hadirin alla yarfa sautahu alayhi, yanaposomwa maneno ya mtume kila aliyopo anayekusudiwa asiipaze sauti yake ikawa zaidi ya sauti ya yule anayesoma maneno ya mtume. Wala yu'rid anha, asiyapuuze. Kama kana yalzamuhu dhalika fi majlisihi inda talaffudhihi bihi, kama ambalo hili lilikuwa linatakiwa wakati huo mtume akiwa hai, akiwa anazungumza na masahaba zake, walikuwa wananyamaza kimya, wanasikiliza maneno ya mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kadhalika yakisomwa maneno yake hata kama ameondoka, tuyasikilize kwa utulivu, tusipaze sauti zetu zikawa zaidi ya ile hadithi ya mtume alayhi salatu wassalam inayosomwa. Hakika heshima ya mtume jamani ni kubwa, ijapokuwa alitoa angalizo kwamba jamani, msinipe heko mkaniinua daraja kama walivyofanya manaswara kwa Isa mwana wa Maryam. Mimi ni mja wa Allah na mtumewe, ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tu ya kuwa ni mja wa Allah na mtume wa Allah, kuna heshima kapewa, tunatakiwa tumuheshimu. Siku moja Umar ibn al-Khattab akiwa kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, aliona watu wawili wamekaa wanazungumza kwa sauti. Ndipo lilipo kaburi lake ndani ya nyumba yake ambayo ni jirani na msikiti wake. Akamwagiza mtu mmoja akamwambia, nitie wale wawili kule, tena kwa ishara.
Wakaenda wakaitwa, akauliza min aina antuma, nyinyi mnatokea wapi? Akasema tunatokea Taif. Akamwambia bakhti yenu, kama mngekuwa wenyeji wa Madina mngechezea kichapo. Mnainua sauti kwenye msikiti wa Mtume na mwenyewe kazikwa pale. Kuweni na adabu. Hapo Mtume alayhi salatu wasalam ameshazikwa. Tunasoma katika suratul Jumua lile tukio lililotokea wakati ule bwana Mtume anahutubia, ukaingia msafara wa biashara, wakachomoka watu, wakabaki takriban watu 12. Wa idha ra'u tijaratan aw lahwan infaddu ilayha watarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Hawa walimwacha Mtume anazungumza, wakaondoka kwenye mazungumzo. Jamani, leo tunafanya hii, mtu anasimama tambie, jamani naomba dakika moja, subirini dakika moja. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i, kabla ya hadithi kumalizika wewe umesimama, sijui unawahi nini. Hiyo inatakiwa uwe na adabu, kama vile ndio Mtume mwenyewe anasema hayo maneno. Wengeondoka kama ingekuwa mwenyewe. Taban hayupo, lakini ni maneno yake haya. Ndicho anachokieleza wanachuoni. Mwenyewe hayupo, lakini maneno yake yakisomwa tuwe na adabu. Kwa hiyo hawa watu walimkimbia Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika yale magumu aliyowahi kuyasema kwenye mnasaba huu, kwenye hadithi iliyopokelewa na Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema bainama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm al-jum'ati idh qadimat 'irun ila al-Madina. Bwana Mtume siku moja alikuwa anahutubia siku ya Ijumaa, ukaja msafara wa biashara Madina. Fabtadaraha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta lam yabqa ma'ahu illa 12 rajulan. Watu wakaukimbilia msafara mpaka pakabaki watu 12. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, lau tataba'tum hatta la yabqa minkum ahadun, lau mwingetoka nyote mkaniacha mimi tu, lasala bikumul wadi nara, yani kama vile ingekuwa ingenyesha mvua ya moto au ingetokea volkano ya moto mkateketezwa nyote. Ikateremka aya hii. Wa idha ra'u tijaratan aw lahwan infaddu ilayha watarakuka qaima. Yani hapa tukiangalia vizuri hii aya jamani, kama vile Allah hajazungumza ubaya wa wao kwenda kwenye ile biashara, amezungumza ubaya wa wao kumwacha Mtume. Wa idha ra'u tijaratan aw lahwa infaddu ilaiha watarakuka qaima. Hapa ndio kwenye matatizo. Kwa jinsi gani ilivyokuwa heshima ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akafikia kusema haya maneno, kama mngetoka nyote mkaisha, ingekuja volkano ya moto hapa, mkateketezwa, mkaangamizwa. Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullahu ta'ala alikuwa anaposoma hadithi za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amara alhadhirina bisukut, wale waliopo anawaambia jamani, nyamazeni, nataka kusoma maneno ya Mtume. Hakuna anayezungumza katika wanafunzi wake, hakuna hata anayechonga kalamu, wala hakuna anayetabasamu, kama vile juu ya vichwa vyao wamewekewa ndege, wanatulizana ili ndege wasiruke, wasipuruke. Hivi ndivyo ilivyokuwa adabu ya wema waliotangulia katika kumsikiliza au kuyasikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo nasi tuwe na tahadhari katika hili, tusije tukafanya yale ambayo yatakwenda kubatilisha thawabu za mema yetu. Kadhalika, muda sio rafiki sana, katika yale yanayobatilisha thawabu ni bai'ul aina. Bai'ul aina kwa ujumla tunaweza tukasema biashara haramu, na biashara haramu inaingia kila biashara ambayo haijaruhusiwa katika sheria.
Aina yoyote ya biashara. Lakini baadhi ya wanachuoni wamefasiri bai'ul ina kwa maana ni aina fulani ya biashara katika hizo biashara zisizofaa. Na picha yake imekaa hivi, sijui kama inafanyika hii biashara siku hizi, lakini kama inafanyika tujue kwamba haifai. Mimi nina simu hii, wewe huna simu. Simu tayari ni mtaji, angalau kuna vihela fulani hapa kwenye simu. Nikikwazika sana naweza nikaiuza hata kwa bei ya kutupa nikapata hela ya ugali. Sasa watu walikuwa wanakimbia mlango wa riba kwa biashara za namna hii. Wanafanyaje? Anakuja mtu au nakwenda kwa mtu, namwambia nakuuzia hii simu kwa mkopo. Nakuuzia hii simu kwa mkopo. Shilingi ngapi? Shilingi 300,000. Baada ya muda gani tutalipana? Tunaweka muda, labda baada ya miezi miwili au mwezi mmoja au muda wote. Sawa sawa. Unipi hata senti 5, nakupa hii simu. Hiyo biashara mpaka hapo haina shida, ndio? Lakini hapo hapo wewe unaniuzia simu yangu hii kwa cash, lakini kwa bei ya chini kuliko ile niliyokuuzia. Tumeshamalizana, unaambia na mimi nakuuzia hii simu kwa 100,000. Sawa sawa, lakini cash. Kwa ina maana mimi nitachukua simu iliyokuwa yangu inakuwa yangu tena, alafu nakupa wewe 100,000. Nitakudai shilingi ngapi? Au hatujaelewana jamani? Nakudai shilingi ngapi hapo? Nirudie tena Maana nisingeuliza nisingejua. Rahisi tu yani. Umekuja na kuuzia simu bei zile zile. Bana nakuuzia simu kwa mkopo. Shilingi 300,000 utanipa baada ya mwezi. Chukua simu, unachukua. Halafu hapo hapo wewe unaniuzia. Si ishakuwa mali yako? Unaniuzia mimi niliyekuuzia hiyo simu, unaniuzia kwa cash, lakini kwa thamani ndogo kuliko ile thamani niliyokuuzia kwa mkopo. Unaambia na mimi nakuuzia shilingi ngapi? 100,000, lakini unipe cash. Sawa. Mimi natoa 100,000 nakupa, alafu nachukua simu. Simu yangu yani imerudi, lakini inaonekana kama vile nimeinunua. Hapo nitakuwa nakudai shilingi ngapi? Si 300,000 zangu bado hujanipa. Kwa hiyo nakudai 300,000, zinakuwaje tena mbili? Nakudai 300,000. Kwa hiyo hapa kilichokimbiwa ni ile staili kwamba nikopeshe 100,000 nitakurudishia 300,000. Pakati wa simu kama biashara. Sababu ungemwambia au ningekwambia bana nipe 100,000 nitakurudishia hata 150,000 au twende kwenye hiyo 300,000. Hii ni riba ya waziwazi. Sema riba bana haifai. Lakini panapitishwa hiki kisimu kimeenda kimerudi, inaonekana kuna muamala umekatiza hapo katikati. Kuna muamala umekatiza, lakini lengo wala sio hiyo simu. Hii inaitwa bai'ul aina. Ni haramu na imekuja katika hadithi kwamba ni sababu ya matendo yetu kubatilika. Bai'ul aina. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna hila na ujanja. Na mara nyingi madhambi haya yanayopitia ujanja ujanja, yani adhabu zake huwa ni kali kidogo, na mara nyingi zinakuwa za hapo kwa hapo. Hii bai'ul aina isibaki tu kwenye hii picha niliyoeleza, tupanue kidogo, ikiwezekana tuingie kwenye miamala yetu ya kawaida kawaida. Kuna ujanja ujanja wa mara nyingine pia tunafanya, Panatengenezwa mazingira kuonekana kama kuna biashara fulani, lakini hamna hiyo biashara. Watu wanachotafuta ni hiyo hela. Nafsu shay, ukienda kwenye mabenki nao pia wana hila za namna hiyo. Unataka mkopo, wao wanaona kwa mkopo huu tukikupa na ile hali unatakiwa urudishe ziada, hii ni riba. Kwa hiyo panatengenezwa muamala. Tena ule ule wa benki ndo mgumu zaidi.
Kuliko huu uliotajwa kwenye hadithi. Maana ule wa benki picha yake unataka shilingi ngapi? Milioni 10. Nafikiri wana kiwango chao kidogo cha kutengeneza ujanja. Tufanye hata milioni 30. Nataka milioni 30 na jambo langu. Sawa. Tutakupa hizo milioni 30, lakini kitakachosomeka kwenye mkataba utaonekana labda wewe ni mfanya biashara wa mbolea za Minjingu mfano. Kwa mfano tu tunapiga mfano wa Tanzania, lakini wenzetu wanaenda zaidi ya Tanzania, sehemu ambayo hata ukitaka kuhakiki huwezi enda. Kwa hiyo inaonekana wewe unaagiza mbolea ya Minjingu, Minjingu wale company sijui kitu gani wamekuletea mbolea, alafu labda hela imepelekwa Minjingu. Kwa hiyo wewe ukapokea mbolea, lakini unachoangalia hujawahi fanya biashara ya mbolea, hujawahi pokea hiyo mbolea, ulichopokea wewe ni hela, wala huna kazi na mbolea. Lakini ukiangalia mkataba unasoma kabisa umeagiza mbolea, lakini huku nyuma unaweza kuambiwa tutafuta mtu mwingine tofauti na wewe utupe akaunti yake. Huyo ndo anasoma Minjingu Company. Sasa huyo mtu ambaye ni best yako, kwa nifuata ibana na issue 1 2 3 4 5, nitatumia akaunti yako, kuna hela yangu itaingizwa huko. Sawa sawa, sababu issue imekaa hivi, inaonekana wewe utasoma hapa kama Minjingu, hata ukisoma kawaida, lakini hela ipitie sehemu nyingine kwenye akaunti tofauti na akaunti yangu. Kwa hiyo anatengenezwa mtu pale pale benki, ile hela inatumbukizwa kwake, yeye atakutolea, atakuja kukupa hela yako. Na benki wanajua, sio bahati mbaya, makusudi. Sasa hii bai'ul aina ambayo tumeielezea hapa na hizi za benki, ipi ina nafuu? Angalau hata hii kuna ile kupa nikupe, nayo pia ni haramu, lakini inaonekana simu imetoka kwako ikaingia kwa mwingine, alafu ikarudi tena kwako. Lakini hizi za benki hakuna simu wala bidhaa yoyote, ni hela tu hela, lakini mkataba unaonyesha kuna mali mmeuziana. Haya ni baadhi katika mengi ambayo ni sababu ya kubatilisha matendo ambayo mema yaliyofanywa. Muda sio rafiki sana, umetaraddad. Tuhitimishe aya kwa mukhtasari itakavyowezekana. Waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, watakaortadi miongoni mwenu wakafa kwenye huo ukafiri, hao matendo yao yanabatilika duniani na akhira. Wa ulaika ashabun nar, hao ni wakazi wa motoni, hum fiha khalidun, watakaa ndani ya moto milele, hawatatoka abadan. Aya hii ina faida kadhaa, kuanzia mwanzo mpaka mwisho tutoe walau faida tatu. Faida ya kwanza, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa almarji'u lisahabati fi alfatwa. Bwana Mtume alikuwa ndio rejea ya masahaba katika kutafuta fatwa. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi, aliulizwa Mtume sababu alikuwa ndiye mwalimu, ndiye anayetoa maelekezo na ndiye anayetoa mwelekeo. Kwa hiyo baada ya mtume kuondoka, taban katuachia kitabu na sunna, lakini wapo wale ambao ni warithi wa mtume wanaoijua Qur'ani na sunna, wao ndio tunatakiwa turudi kwao kwenda kuwauliza masala mbalimbali, hasa yale yanayohusiana na dini. Faida ya kwanza hiyo. Sio kila mtu ni ahli katika huu mlango jamani. Atu kulla dhi haqqin haqqahu, kwenye kila mwenye haki apewe haki yake. Kama kuna mtu unahisi ana ubavu kuliko wewe, mwachie ajimwage mwage. Alaysa kadhalika? Na kuna sehemu mtakutana, wewe utakuwa una ubavu kuliko yeye katika sehemu hiyo, na wewe utajimwaga mwaga. Lakini unapokuwa na mtu mwenye alifu ba alafu wewe una alifu tu, mwache huyu mwenye ba aongeze au ajibu. Wewe ambaye kidogo uko nyuma, angalau sio kwamba hii hata mimi najibu, hii hata mimi najibu. Kwa hiyo unajibu hiyo, ukiongezewa tu swali la ziada unasema tunamtafuta shekhe. Pambana na hali yako. Alfaida thania, faida ya pili, tofautu dhunub, ni kwamba madhambi yanatofautiana katika athari yake na ukubwa wake. Kama dhambi ya ridda ni tofauti na madhambi mengine. Hili linabatilisha kabisa Thawabu na matendo mema. Ndio maana madhambi yamegawanywa sehemu mbili, alkabairu wasaghair, makubwa na madogo, japo yote ni ya kuyaepuka. Alfaida thalitha wa hiya alakhira, faida tatu ambayo tutafanya kuwa ni ya mwisho, anna ridda mubtilatun lil'amal idha mata alaiha. Kurtadi ni sababu ya matendo mema kubatilika pale ambapo mtu atakufa katika hiyo ridda au katika huo ukafiri. Hizi ni chache kati ya faida nyingi ambazo zinapatikana katika aya hii. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusiana na mwezi mtukufu, hukumu ya kupigana ndani mwe. Qul qitalun fihi kabir, waambie kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni jinai, ni kosa kubwa. Wasaddun an sabilillahi, lakini kadhalika zaidi ya hayo kuwazuia watu na njia ya Allah. Wa kufrun bihi, na kumkufuru Allah. Wal masjidil haram, na kuwazuia watu na msikiti mtukufu wasifanye za ibada sahihi. Wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa watuwe ndani mwe. Akbaru inda Allah, haya ubaya wake ni mkubwa zaidi mbele ya Allah kuliko huko kupigana katika mwezi mtukufu. Walfitnatu akbaru min alqatli, na kumfitini mtu na dini yake ni kubwa zaidi kuliko kuua. Na haya yote nyinyi mnayafanya, lakini mmeona hili la Waislamu la kuua katika mwezi mtukufu ndio kubwa zaidi kuliko yenu maovu mnayoyafanya nyinyi makafiri. Basi tambueni kwamba haya myafanyayo ni makubwa zaidi katika ubaya kuliko hilo la kupigana katika mwezi mtukufu. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, na hawataacha makafiri kupambana nanyi mpaka wakurudisheni nyuma mwiache dini yenu ikiwa wataweza. Waman yartadid minkum an dinihi, lakini yoyote atakayertadi miongoni mwenu akaiacha diniye, fayamut wa huwa kafir, akafa ile hali ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hao watakaortadi wakafa kwenye ridda matendo yao yatabatilika hapa duniani na akhira. Wa ulaika ashabun nari, na hao ni wakazi wa motoni. Hum, wao, fiha, katika huo moto, khalidun, watakaa milele. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. هذا والله تعالى أعلم وأعلى وأحكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا.